Wasichana ambao wanadare. Unajua fashion is about kujaribu, yani kutake risk. Yani Vanessa ni mtu ambaye kila siku anakuja na kitu cha tofauti, kwamba whenever ukimuona Vanessa unasema like wow, she can pull this up. Yani kuna sometimes nimeona Vanessa amekuwa anavaa designer wengi wa Kitanzania wadogo wadogo, kuna Kiamiro nimeona amemvalisha ambao naye anafanya vizuri kwa mwaka huu. Kwa ni mtu ambaye anadare. Kikubwa ambacho nataka kumshauri ni kwamba aendelee kufocus kwenye kudare na different designers, kwa sababu tayari anajua nini anakitaka, anajua personality ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni afocus kwenye pale alipo, yani azidi kuboresha kile anachokifanya. Siwezi nikasema kuna makosa, but I wish azidi tu kufanya zaidi na zaidi, yani asibaki hapo alipo, yani next year pia iwe zaidi ya pale alipokuwa, mwaka unaofuatia zaidi ya hapo, yani azidi kukua pale anapofanya. Kikubwa ambacho watu tunakwama ni kwamba wengi wa wasanii wa Kitanzania hawatumii watu wadau ambao kwenye mitindo, yani wengi tu wanaamini kwa sababu kuna duka litamvalisha basi. Kuwa na duka doesn't mean you are a stylist, doesn't mean unajua kile ambacho kinatakiwa kwenye industry, ushanielewa? Kwa ukipata mtu anayekuvalisha kwenye duka anataka kukupa nguo, kuna ma stylist wengi, kuna Rio Noel, kuna a lot of people ambao wanafanya the same work. Kwa tafuta mtu ambaye atakushauri. Nadhani sidhani hata kama atawachaji, kuna watu wengine wanafanya out of love. Kwa nadhani ukiwa consider ma stylist watakusaidia kuweza kufikia mbali. Yani kuna video nyingine unaziona kwamba yani mtu alienda kwenye hili duka, sisi kiasi tunaona nguo nzuri, lakini ameona hizi ndio zinazomfaa, lakini kwa sababu hana jicho la mavazi. Kwa hiyo waweze kuwatumia wabunifu wa mavazi au ma stylist ambao kwenye industry ya mavazi. Siwezi nikasema they are the best, lakini wana uwezo wa kuweza kujaribu uvaaji. Napenda G Nako sense of style ambayo yuko nayo, ni mtu ambaye anavaa more vintage. I like Vanessa and maybe Alikiba. Yes, yani
Why maybe?
kwa sababu nimeona anajaribu kuwatumia mastylist wa Kitanzania. Kwa sometimes siwezi nikamlaumu, lakini the fact kwamba anaweza kuwatumia mastylist wa Kitanzania, I like that.
Lakini unahisi kuna kawalakini.
I said maybe.
Okay.
Wabunifu wasanii eti wabunifu. Wasanii wengi ni watu ambao hawako ready to take a risk, hawako ready kujaribu vitu vipya. Yani anakuja labda kwa Martin Kadinda au anaenda maybe kwa Mtani au Rio, anakijua anachokitaka. Sasa tena maana mimi nakuwa sikuvalishi, yeye anakupa unachokitaka. That's the difference. Yani ugumu uko hapo, kama mtu kwa sababu ameshazoea kuvaa nguo fupi, analazimisha kila tukio avae nguo fupi. Kama mtu amezoea kuvaa suti, analazimisha hata akienda kushuti beach avae suti. Ushanielewa? Kwa anakuja tu kwamba Martin, na suti yangu hii nishonee. Kwa that's hapo ndo pana ugumu. Lakini angekuwa ni watu ambao wanakuja and they want to try something different, tungeona mabadiliko makubwa sana kwenye industry, hasa kwa upande wa mavazi. Yes.
Labda msanii umezungumzia swala la management ya Vanessa imeweza labda kumpush na kufika hapo. Management ina mchango gani kwa msanii?
Unajua most of the time watu ambao hawaelewi management inachofanya wao ni buyer wa kazi yako. Wao ndo wanajua kitu gani kinatakiwa kwa wale watu wengine ambao wananunua kazi. Yeye sio msanii, yeye haimbi, mtu anayekufanyia kazi yako, au yeye sio mwigizaji, ila anajua kwenye industry kuna kitu gani kinatakiwa. Yeye ndo mtu ambaye anafanya research ya kujua industry inakwenda wapi. Kwa management inachofanya ni kukushape kuweza kukabiliana na yale yanayokuja. Na ndio maana ukitaka kuangalia wasanii wengi wanaokuwa hawana management wanapatwa na matatizo, kwa sababu katika hali ya kawaida si binadamu tuna matatizo. Unapokuta na matatizo anashindwa jinsi ya kureact, lakini management ikitoa statement au ikiongelea ile jambo unaikuta kabisa linapokea katika uzito wa tofauti na vile ambavyo angeenda yeye akaropoka. Ushaelewa? Kwa hiyo sio tu kwenye kuvaa, pia hata kwenye kazi, yani unapoifanya kazi yako, the way ambavyo utaipresent your kazi ni tofauti ambayo ikiwa presented na management, kwa sababu management ndio itakao kuplania kama ni tour, itakao kuplania kama kwenda gym. Hii ndio inajua yani kwamba this time Vanessa you're gaining weight, you need to lose weight. Vanessa, direction unakoenda huku sio mziki wako unakotoka kwenda uelekea, kwa sababu kuna watu wanakojua kuna hela. Yani management ni watu ambao wanafanya research na ku make sure unakuwa kwenye standard ile ambayo inatakiwa hasa kwenye soko ambalo unalifanyia kazi.